Alhamdulillahi rabbil alamin alladhi ja'ala yawma jumu'ati idda man hadha bihi khairu kana muwafaqan wa saida wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah hadana liyawmi jumu'ati hatta arafnahu wa ashhadu anna sayyidina Muhammada abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi alladhina tamu biyawmi jumu'ati wa sahu fi dhikrillahi wa dharul bay' wa ammu buyut Allah ulaika alladhina hadahumullahu wa ulaika hum ulul albab. Amma ba'd, ayuha nnas usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi. Ayuha nnas, ndugu zangu Waislamu, awali ya yote hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ametujalia sisi siku hii ya Ijumaa, siku ambayo ni bora kuliko masiku mengine sita yaliyobakia katika wiki. Pia akaifanya siku ya Idi katika kila wiki kwa sisi Waislamu. Rehema na amani za Mwenyezi Mungu zimfikie Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na masahaba zake watukufu, masahaba ambao walifahamu, walitambua umuhimu wa siku hii ya Ijumaa na kisha wakaitumia katika kufanya mambo yaliyokuwa mazuri, mambo ambayo yatawasaidia wao baada ya kufa kwao. Bila shaka hao ni waja wema ambao wametumia vyema akili zao kwa kufanya mambo ambayo yatawafaa baada ya kufa kwao. Watukufu ndugu zangu Waislamu, ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu na kumtakia rehema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sina budi kuhusieni juu ya kumcha Mwenyezi Mungu pamoja na kuhusia nafsi yangu kushikamana jambo hilo. Ndugu zangu Waislamu, hotuba yetu leo hii itakuwa chini ya unwani inasema Eidul Muslimina usui wa fadlu, Idi ya kila wiki ya Waislamu na fadhila zake. Idi ya kila wiki ya Waislamu na fadhila zake. Katika maudhui hii tutakumbushana utukufu wa siku ya Ijumaa pamoja na mambo mengine ambayo imetukuza siku hii ya Ijumaa, lakini pia tutakumbushana malipo ambayo watapata Waislamu ambao wanaitumia siku hii vizuri kwa kufanya mambo ambayo yatawasaidia baada ya kufa kwao. Watukufu ndugu zangu Waislamu, uchunguzi wa kielimu na majaribio mbalimbali yaliyofanywa na wataalamu katika maisha ya binadamu umebaini ya kwamba mwanadamu hawezi kupata ladha ya maisha yake mpaka atakapokuwa na utulivu katika moyo wake. Mwanadamu hawezi kupata ladha ya maisha yake mpaka awe mtulivu wa moyo wake. Na mambo ambayo yanaleta utulivu katika moyo wa binadamu ni mambo ambayo yanaambatana na mambo ya kiroho, mambo ya maisha ya kiimani. Upande huu wa maisha ya kiimani utakapokuwa na nguvu, basi mwanadamu huyo atakuwa ni mtulivu na mwisho wa siku atahisi ladha ya maisha yake. Lakini upande huu wa kiimani na mambo ya kiroho utakapokuwa dhaifu kwa mwanadamu, mwanadamu huyo atakuwa mwenye kupayuka na mwisho wa siku anapoteza uhalisia mwongozo wa maisha yake, anapoteza mwelekeo wa maisha yake. Kwa sababu gani? Upande wa roho, upande mambo ya kiroho katika moyo wake ni dhaifu. Hivyo basi tufahamu ya kwamba ili mwanadamu aweze kuishi ladha katika maisha yake, lazima aukuze upande huu wa mambo ya kiroho katika moyo wake, maisha ya kiimani ya nguvu. Yakishakuwa na nguvu, na yeye atakuwa na utulivu, na mwisho wa siku atahisi ladha ya maisha yake. Ndugu zangu Waislamu, dini yetu hii tukufu ya Uislamu haikuacha kuyafuatia maisha ya kila siku ya wanadamu, haikuacha kufuatia, bali Uislamu unafuatia maisha ya mwanadamu kila siku na ukiyapanga kwa mpango ambao utamsaidia mwanadamu huyu kuweza kuishi maisha yaliyokuwa bora duniani na akhera. Katika siku tukufu ambazo Mwenyezi Mungu ametupa sisi ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni pamoja na siku hii ya Ijumaa. Waislamu, siku ya Ijumaa ni siku kubwa sana kwetu sisi, ni siku muhimu kwetu sisi. Kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu amejaza baraka nyingi, amejaza baraka nyingi. Siku ya Ijumaa ni siku ya baraka nyingi sana. Katika siku kama hii aliumbwa baba yetu Adam alayhi salam, na baada ya kuumbwa aliingia peponi katika siku ya Ijumaa, yeye akiwa na mkewe mama yetu Hawa. Baada ya kuishi kwa muda fulani ambao Mungu aliupanga, baba yetu Adam alitoka peponi katika siku kama hii ya Ijumaa, yeye na mkewe, na baada ya kutolewa alishuka moja kwa moja katika dunia hii, alikuja siku ya Ijumaa. Na baada ya kufika hapa, Adamu na Hawa walipotezana, kila mtu alikwenda sehemu yake, wakaishi huko katika kipindi fulani, lakini hata siku ambayo wamekutana ilikuwa ni siku ya Ijumaa. Lakini pia tunaambiwa ya kwamba kiama Itakuwa siku ya Ijumaa. Kwa tukufu, ndugu zangu Waislamu, Ijumaa haishii hapo. Ijumaa haishii hapo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka katika siku ya Ijumaa saa maalum, saa maalum, na inaitwa saatul ijaba, saatu alijaba, saa ambayo mwanadamu au muumini akiomba dua yake katika saa hiyo, basi Mwenyezi Mungu anamjibia. Saa ambayo Mwenyezi Mungu amekaa kwa ajili ya kujibu dua za waja wake, saatul ijaba. Hii saa imefichwa na Mwenyezi Mungu. Na kwa sababu gani imefichwa? Imefichwa ili kila mwanadamu, ila kila Muislamu aitafute. Masaa yote ya siku ya Ijumaa ni masaa muhimu, Waislamu waitafute na waitumie, lakini ipo saa maalum kwa ajili ya Mwenyezi Mungu kujibu dua za waja wake, kujibu haja za waja wake. Saa hii ipo katika siku ya Ijumaa na Mwenyezi Mungu ameificha ili sisi tuitafute. Kama ni asubuhi tutafute, kama ni mchana tutafute, kama ni jioni tutafute, lakini ipo ndani ya siku ya Ijumaa. Ndugu zangu Waislamu, kutokana na utukufu uliopo katika siku hii ya Ijumaa, nyumati zilizotangulia walitaka saa iwe kwa wao. Watu walioishi katika dunia hii kabla yetu walitaka saa ya Ijumaa iwe yao, lakini Mwenyezi Mungu hakuwapa. Kwa sababu gani? Mungu tayari ashaamua siku ya Ijumaa ile ni siku maalum kwa umati Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Inapokewa hadithi na Abu Hurairah radhiallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume Mwenyezi Mungu, rehema za Mwenyezi Mungu kwake na amani, nahnu al-akhiruna sabiquna baina annahum utul kitaba min qablina wa utinahu min ba'dihim hadha yawmu ijma' alladhi kataba Allahu alayhim fakhtafu fihi fahadana Allahu lahu fannasu fihi lahu alyahudu ghada wanasara baada hadha. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii anasema ya kwamba sisi umati Muhammad tumekuja duniani kuchelewa, tumekuja kama umma wa mwisho, lakini sisi tutakuwa wa kwanza kuhesabiwa. Japokuwa tumekuja wa mwisho, lakini sisi tutakuwa wa kwanza kuhesabiwa siku ya Kiyama. Baada ya siku kuhesabiwa, baadaye ndio nyumati nyingine zihesabiwe. Baina adamu anahum utul kitaba, sisi tumekuwa mwishoni, lakini tuhesabiwa mwanzoni, japokuwa hao wenzetu walipewa kitabu kabla yetu na sisi tumepewa kitabu baada yao. Siku hii ya Ijumaa Mwenyezi Mungu aliandika kwa ajili yao, lakini waligombania. Baada ya kuigombania, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaiongoza kwa sisi, ikawa siku yetu sisi. Fannasu lana fihi tawa. Kwa hiyo watu siku ya Kiyama itabidi wasubiri kwanza umati Muhammad uhukumiwe uingie peponi, alafu na wao ndio waje kuhesabiwa. Alyahudu ghada wanasara ghada, Mayahudi siku yao ni kesho Jumamosi, na Wakristo siku yao ni kesho kutwa Jumapili. Ndugu zangu Waislamu, naendelea kuhusia juu ya kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kuihusia nafsi yangu kushikamana jambo hilo. Ndugu zangu Waislamu, katika hotuba yetu ya kwanza tumejikumbusha juu ya utukufu wa siku hii ya Ijumaa. Na katika hotuba yetu hii ya pili tutaendelea kuonyesha jinsi gani nyumati zilizotangulia zilikuwa zikitamani siku hii ya Ijumaa iwe kwa wao, lakini Mwenyezi Mungu hakuwapa. Ndugu zangu Waislamu, inapokea taarifa ya kwamba siku moja Nabii Musa alayhi salam alikuwa akitembea tembea katika milima iliyokuwa karibu na Baitul Maqdis. Alikuwa akitembea tembea. Katika kutembea kule akutana na watu wengi sana kule mlimani wakifanya ibada kwa juhudi kubwa sana. Alipowaona watu wale akataka kuwatambua hawa ni kina nani na ibada hiyo wanaifanya ibada hiyo kwa ajili ya nani. Akawauliza, nyinyi kina nani? Wale watu wakamjibu, sisi ni katika umati wako, na hii ibada tunaifanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu yule ambaye wewe unamwabudu. Na tupo katika harakati hii kwa muda miaka 70 hivi sasa. Nabii Musa baada ya kusikia taarifa hii alifurahi kuona kwamba kuna watu wanafanya ibada kwa juhudi, lakini pia ni katika umati wake, na pia afanya ibada kwa muda miaka mingi, miaka 70. Baadaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimrushia roho ya Nabii Musa akimwambia kwamba, ya Musa, mimi Mola wako nimewapa umati Muhammad sallallahu alaihi umma ambao utakuja mwisho wa dunia, nimewapa siku moja tu, siku ambayo wakisimama kuswali rakaa mbili tu nitawalipa malipo sawa sawa na ibada ya miaka 70 iliyofanywa na watu wako hawa. Nabii Musa baada ya kusikia hivyo alimuuliza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, je, Mwenyezi Mungu, hiyo ni siku gani? Akamwambia hii siku ni siku ya Ijumaa. Leo hii Waislamu wamepoteza siku yao hiyo, wamepoteza, hawajui wala hawatambui wala hawatumii ipasavyo. Lakini hii siku ilikuwa inatamaniwa na nyumati ambazo zimetangulia kwamba iwe kwa wao, Nabii Musa baada ya kusikia hivyo akamwambia Mwenyezi Mungu, nipe mimi siku hiyo na umati wangu. Mwenyezi Mungu akumpa, akamwambia hii siku tayari ishahukumiwa, hii siku tayari kwa ajili ya umati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia kwa maneno yafuatayo: ya Musa, asabtu laka wal ahdi li Isa wal ithnaini li Khalilillahi Ibrahim wathulatha li Zakaria wal arbi'u li Yahya wal khamisi li Adam wal jumaa li Muhammad wa ummati sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia, ee Musa, siku ya Jumamosi siku yako nimekupa, na siku ya Jumapili siku ya Isa na watu wake, na siku ya Jumatatu kwa ajili ya Nabii Ibrahim, na siku ya Jumanne kwa ajili ya Nabii Zakaria, siku ya Jumatano kwa ajili ya Nabii Yahya, na Alhamisi kwa ajili ya Adam, na Ijumaa kwa ajili ya Muhammad na watu wake. Fatakajaba Isa bifadhi ummati Muhammadiya. Nabii Musa alishangaa sana kusikia fadhila za siku hii na umati huu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na akashangaa umati Muhammad, kwa nini umepewa ofa hii kuliko umati nyinginezo? Leo hii Waislamu sisi wenyewe tunaipotea hii siku. Siku ya Ijumaa inafika, hatuna habari nayo. Mtu afika msikitini hana haja ya kufanya ibada, analala tu mpaka wakati wa kutoka unafikia. Hii ni hasara kwetu sisi, lakini Mwenyezi Mungu alitupa siku hii kwa ajili ya sisi umati Muhammad tuitumie vilivyo, tuitumie kwa sababu kutafuta riziki, kutafuta thawabu na kadhalika na kadhalika. Kwa sababu gani? Wenzetu waliotangulia waliishi hapa miaka mingi sana, lakini sisi umri wetu ni mdogo. Kwa hiyo ndio maana Mwenyezi Mungu akatupa ofa nyingi ili tuweze kuzitumia kwa ajili ya kutafuta thawabu na kufua thawabu mbalimbali. Lakini leo hii inasikitisha sana kuona msikiti kama huu watu kujaza wanashindwa, kujaza msikiti mdogo kama huu wanashindwa. Wakati kipindi kile ilikuwa Ijumaa mtu afanye shughuli nyingine. Mungu alisema nendeni msikitini, acheni shughuli zenu. Leo watu wapo wapi? Wako wapi? Kwa nini hawaonekani? Wapata shughuli zao kuliko shughuli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tufahamu ya kwamba siku ya Ijumaa ni siku maalum kwa umati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kuona utukufu wa siku hii ya Ijumaa, tuangalie sasa, je, Mwenyezi Mungu alituwezesha kufanya kitu gani siku hii? Kitu gani tunatakiwa tukifanye? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'an, ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jumu'ati fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay' dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Enyi mlioamini, mnaposikia ulingano wa salatu Ijumaa, siku ya Ijumaa, jaribuni kufanya haraka kwenda kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika nyumba zake. Lakini pia muache shughuli zenu, waache shughuli zenu, shughuli yote ulifanya iache, nende msikitini kwa ajili ya saa ya Ijumaa. Hilo jambo hilo kufanya hivyo ni kheri sana kwa nyinyi kuliko kitu kingine chochote kile. Swali, sisi Waislamu, je, tunaijibu aya hii? Tunaijibu vilivyo? Familia ina watu watatu, msikitini hakuja mtu mmoja. Kwa nini? Baba hakuja msikitini, lakini familia anaacha nyumbani, eh? Waambie watu wako waje hapa, hasa wa kiume. Pote ambayo wanawake wasali nyumbani, lakini wanaume tu waje hapa wasali hapa msikitini. Lakini leo hii mzazi hakubali, anamwacha mwanae baadaye nyumbani, yeye anakuja msikitini, akirudi hakula chakula chake, akirudi hakula kinywaji chake. Hii ni kosa, haya ni makosa. Wewe utahesabiwa kama hujajibu aya hii ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wadharul bayu, acheni biashara, acheni shughuli zenu, nendeni msikitini kwa ajili ya kuswali swala Ijumaa. Hii ni hasara kubwa kwa umati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, siku ambayo nyumati zilizotangulia walitamani iwe kwao, lakini Mwenyezi Mungu akazuia iwe kwa ajili ya umati wetu sisi, na sisi ndio umati Muhammad, na hii ndio siku yetu. Kwa nini hatutumii vilivyo? Hii ni hasara ndugu zangu Waislamu, hii ni hasara. Watukufu ndugu zangu Waislamu, baada ya kufahamu kwamba siku hii tunatakiwa tuje misikitini kwa ajili ya kuswali rakaa mbili na swala Ijumaa, baada ya hapo kilichokuwa muhimu kwetu sisi ni kujibu wito wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili baadaye tumuombe alifanyie. Yeye ndio Mwenyezi Mungu wetu, yeye ndio msimamizi wa mambo yetu yote. Kwa hiyo tutekeleze mambo yake, baadaye tumuombe na yeye atekeleze mambo yetu. Tufanye kama alivyofanya sahaba mmoja wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Araku bin Malik. Araku bin Malik alikuwa sahaba wa Mtume. Yeye ilikuwa siku ya Ijumaa afanya haraka kuja msikitini asubuhi, aswali hapa sunna mbalimbali, amwombe Mwenyezi Mungu, baadaye aswali swala Ijumaa, akimaliza swala Ijumaa akaa pale nje mlangoni, amwombe Mwenyezi Mungu akamwambia, ya Rabbi inni da'atuka inni da'utu Allahumma inni ajabtu da'watuka wa salaitu faridhataka wal ana fantashartu fil ardi kama amartani fa Asaluka an tarzuqani innaka khairur raziqin. Hapo yake alikuwa maombi Mwenyezi Mungu kwamba Mwenyezi Mungu, mimi mja wako tayari nimejibu wito wako, maana amejibu adhana, nimeingia msikitini na nimeswali swala ya Ijumaa tayari. Sasa hivi naenda kuhangaika mtaani na kuomba riziki. Kufanya hivi Mwenyezi Mungu rahisi kusikia na rahisi kujibu. Sababu kwanza umefanya amri yake, pili unamuomba akusaidie wewe upate mambo yako. Hivi ndio utaratibu mzuri unatakiwa kufanya na Waislamu. Huku ndio kumwelewa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba jibu amri zake, baadaye muombe haya zako. Mwenyezi Mungu hadithi kuhusu anasema hivi, iman ma uridu tanalu ma turidu, fanya ninataka mimi utapata yale ambayo wewe unataka, vinginevyo fanya, lakini mambo hayawi isipokuwa vile ninavyotaka mimi, lakini ukijima dawa yangu nitakujibu dua zako. Hivi ndio utaratibu wa Kiislamu katika siku hii ya Ijumaa na siku nyingine. Jibu amri za Allah, baadaye muombe. Jibu amri za Allah, baadaye muombe. Hivi ndio utaratibu ulivyo, vinginevyo itakuwa ni kubisha, na ubishi hauwezi kusaidia. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, wajibu wetu kujibu amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala kadri tunavyoweza, baadaye Mwenyezi Mungu atusamehe na pia aturuzuku kwa yale tunayomuomba. Vinginevyo ni kujiingiza katika ghadhabu zake, na ghadhabu zake Mwenyezi Mungu akiamua kutuadhibu hatuwezi kuvumilia ghadhabu zake. Kwa hiyo tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atukumbushe umuhimu wa siku ya Ijumaa, pia afanye tukuwe wepesi kuijibu siku hii na kufanya ibada zake.